Baada ya huyu jamaa kujisifu sana, ndipo bwana mkubwa alipoingia na kunyofa kwenye maji. Kwa nini unajiita konki kwa ajili ya agizo la mkuu wa mkoa na mamba kwa ajili ya show? Unapata wapi show wakati hujawahi kutoa nyimbo na miaka 77? Wateka chini simu zenu kwenye nimekosea chumba. Wametoa bastola anataka kumpiga, ndipo akabetoa mfuniko kwa ajili ya kuzuia zile risasi, wakamkosa. Akachukua akaingia kwenye shimo, yuko hapo, ameingia humo, piga bastola, akatoka. Wajinga nyinyi, mnataka muwe nani? Akaenda kakaa juu yao. Waidiacheni usenge. Usenge waongo. Siku moja maeneo ya Manzese Tandale kwa mfuga mbwa, aliingia kijana mmoja mvuta bange. Bei gani? 2000. Aha. Akatoa pesa akamrusha juu ya meza. Kwa nini anarushia? Anamaanisha bibi ni mbwa. Ngoja. Chenji yako hiyo hapo bwana mdogo, uiname okote. Uache dharau. Ah. Pesa yangu nataka kulinamisha, ngoja. Bei gani? 2000. Aya, inama okote. Mambo hayo wafanyie kina Maua sana sobi. Huwa tunaifanyaga kitu mbaya. Kitu mbaya unaona ya pelege, one ya kambale mjinga. Kibodi kidogo lakini naweza kufanya kitu kijana, nikikutia mkononi. Nikikutia mkononi wewe subutu. Nakwambia nikikutia mkononi, Mungu wangu, majirani. Mvua kubwa ilionyesha Magomeni Tandale kabla hajafika Kariakoo. Bwana mdogo umeingia cha kike. Umeingia cha kike, unanimwagia maji wakati naenda kazini. Mpumbavu, ulikuwa mnalinga na magari yenu mjinga, fungua kio. Fungua kio, kwa nini unanimwagia maji? Kwa nini bwana mdogo unanimwagia maji? Au kwa sababu wenzetu mna magari, sisi tunakosa magari ndio maana mnatumwagia maji? Mjinga. Pumbavu, nitakuja kukutia. Kumbe jamani mwanajeshi. Ah. Sasa kwa nini ulinimwagia kwenye suruali usinimwagie kichwani bwana?